Bana, leo kila mtu amecheza vizuri lakini Pape Sakho amefunga goli la hatari na ndio goli bora mpaka hivi sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na sidhani kama linaweza likafungwa hilo goli kwenye michuano hii, na ingekuwa mshambuliaji mwingine wa kawaida kawaida baada ya kupiga ile tiktaka na hakika angevunja kama sio kichwa mgongo basi kiuno, lakini amepiga vizuri goli kunyavu, tunacheka. Lakini tunampongeza vile vile Shomari Kapombe kwenye mzigo mzito wa penati. Kila mwana Simba ameshika roho. Shomari Kapombe akasema leta boli, akaliweka, akatandika mti wa hatari, goli. John Raphael Bocco hii leo akiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, kama kazaliwa upya, anakimbia mikimbio ya hatari. Wahi kuona anabadilika. Sisi hii ni group stage yetu ya tatu tunacheza mtawalia mfululizo, lakini wao wamekwenda raundi moja tu, mechi ya kwanza tu ya awali awali chali wamefungwa nyumbani na ugenini. Taifa linaingia kwenye aibu nzito kwa sababu ya watu wachache tu, lakini Simba Sports Club tuko hapa kwa ajili ya kufuta hiyo kufuta hayo makosa ambayo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo natamani wajifunze, lakini naamini hawawezi kujifunza kwa sababu wamekwama, na ukiwatazama kila siku wanarejea nyuma, badala ya kuwekeza kwenye pitch wanawekeza kwenye makelele.
Kwa wale.
Anacheza kwamba angeweza kupata matokeo.
Kwanza nataka niwapongeze Simba, wamejitahidi, wameufanyia haki uwanja wetu, hilo nawapongeza kwa hilo. Ndio. Na kuhusu kutegemea kwamba walishinda, hilo nilitegemea, sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, una draw na una.